Siku ya tarehe 6 ya mwezi wa 11 ya mwaka 2022 pengine ni siku ambayo Watanzania wataweza kuisahau kirahisi kutokana kwamba ndege ambayo inamilikiwa na shirika la Precision Air yenye usajili namba 494 ATL 42 mkwaju 500 5HPWF ikiwa na abiria 39 siku ya tarehe 6 ya mwezi wa 11 ikiwa inatoka Dar es Salaam kuelekea mjini Bukoba, muda ambao ilikuwa inahitaji kuweza kutua katika mji wa Bukoba, iliweza kufeli kutokana na tatizo ambalo lilikuwepo kwenye injini ya ndege hiyo na ikaweza kudondoka ndani ya ziwa Victoria ikiwa imebakiza mita 100 tu kuweza kufika katika ufukwe wa bahari, iliweza kudondoka, lakini watu 19 wameripotiwa kufa huku watu karibia 29 wakiwa wameripotiwa kuweza kuokolewa kutoka katika ajali hiyo ambayo ilikuwa ambayo imetokea mjini Bukoba. Kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba taarifa hii imeweza kuthibitishwa na Waziri Mkuu, lakini pia mkuu wa mkoa wa Kagera Mheshimiwa Chalamila pia ni mmoja kati ambao wameweza kuthibitisha taarifa hiyo, na kikubwa ambacho inabidi ukifahamu mpaka amiri jeshi mkuu, namzungumzia Mama Samia Suluhu Hassan ambaye aliingia duniani toka siku ya tarehe 19 Machi ya mwaka 1900, ambaye aliingia duniani toka siku ya Januari tarehe 27 ya mwaka 1960, ameweza kuweka wazi the way ambapo ameweza kuumizwa na tukio hilo na amelipokea kwa masikitiko tukio hilo la masikitiko la kuwapoteza watu takribani 19 kwa mpigo katika ajali ya ndege ambayo imehusisha ndege ambayo inamilikiwa na Precision Air. Sasa hata nikusogeze mwanzo mwisho the way ambapo tukio limeweza kutokea, lakini mwishoni mwa video naomba usahau kuniwekea maoni yako ya comment section. Kumbuka pia kulike, share pamoja na kusubscribe tuko mwaka tatu ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni utaona maandishi ya video bado ni mekundu, utabonyeza, ukishabonyeza yatabadilika rangi kutoka kwa red mpaka yatakuwa hayana rangi. Na yote kwamba kama taisha jiunga na sisi na yale mainformation yetu makali ambayo umekuwa una deserve kuyapata kutoka kwetu sisi kama Elly Media, tutakuwa na mtu wa kwanza kuweza kuyapata kutokana kwamba sisi tumekuwa kufanya kazi ya kuondoka hizo information zote kama ambazo fanya poa from January to December, Monday to Sunday, morning till next morning, na leo nyama wote mkali ambao umekuwa una deserve kuupata kutoka kwetu sisi tinga namba moja kama Elly Media. Umekuwa ni mwaka tatu ambao mmeweza kupata unyama huu ambao tumekuwa tukikuunlock nao na kila kitu pia kimekuwa kinazidi kwenda poa like nobody's business. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu in case you don't know, hii sio ajali ya kwanza kuweza kutokea katika kampuni ya usafirishaji wa ndege ambayo inafahamika kama Precision Air. Kuna mwendelezo wa ajali ambazo zimeweza kutokea katika historia ambazo zinaonyesha the way ambavyo ndege za Precision Air zimewahi kudondoka. Si tu kwa Precision Air, lakini makampuni tofauti tofauti ya ndege pia yamekuwa yakipata shoti, yamekuwa yakipata hitilafu, yamekuwa pia yakipata ajali tofauti tofauti, si tu kwa makampuni ambayo yameoriginate Tanzania, lakini pia makampuni kutokea nje, ukizungumzia USA, sehemu tofauti tofauti, Kenya, Ethiopia, makampuni ambayo pia yamekuwa yakipata short au yamekuwa yakipata ajali kwa namna moja ama nyingine, si tu kwa Precision Air. Basi siwezi kwenda mbali, kwa niaba ya wafanyakazi wote wa media na media kwa ujumla, napenda kutoa pole kwa familia zote ambazo zimeweza kuguswa na msiba ambao umeweza kutokana na ajali ya ndege hii. Lakini pia napenda kutoa pole kwa Watanzania wote ambao wameguswa kwa namna moja ama nyingine kutokana na msiba. Lakini pia nipende kulipongeza jeshi la polisi pamoja na kamati ya maafa ya mkoani Kagera kutokana na kwamba wameweza kujitahidi kwa namna moja ama nyingine kuhakikisha watu wanaokolewa, na si tu kuokolewa, lakini bali wanaweza kuseviwa maisha yao kwa wakati na maisha mengine yanaweza kuendelea. Kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba ajali za Precision Air tokea mwaka 1900, kuanzia miaka 1990 zimekuwepo ajali kadhaa. Ajali ya kwanza ambayo imeweza kupatikana kwenye kampuni la Precision Air ni ajali ambayo iliweza kutokea siku ya tarehe 26 ya Julai ya mwaka 1999 ikiwa inahusisha ndege ya LT L41 OUV E9 ambayo iliweza kudondoka mjini Arusha huku ikiwa inaanza safari, lakini wa abiria watatu tu ndio ambao hawakujeruhiwa. Ajali nyingine ikawa ni ajali ya tarehe 16 ya Novemba mwaka 2004, ndege yenye usajili wa LET L41 OUVP E20 ikiwa na mkia namba 5HPAC ilipata ajali huku ikiwa inaanza safari mkoani Kilimanjaro kwenye uwanja wa KIA wa Kilimanjaro International Airport. Na kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba marubani wawili tu ndio waliopata majeraha. Ajali nyingine ikawa ajali ya tarehe 8 ya Julai ya mwaka 2007 huku ndege yenye usajili wa namba 8L72 mkwaju 212 ikiwa na mkia namba 5HPAR ikiwa inaondoka katika uwanja wa Jomo Kenyatta iliweza kupata ajali, lakini kikubwa ambacho nimekifahamu ni kwamba abiria 62 hawakujeruhiwa. Ajali nyingine ikawa ni ajali ya tarehe 13 ya Disemba mwaka 2013, ndege yenye usajili wa 8L42 mkwaju 600 5HPWI ambayo ilikuwa inaondoka Arusha pia ilikuwa iliweza kudondoka, lakini abiria 37 walikuwa safe. Na kikubwa na ajali nyingine ni ajali ya tarehe 10 ya Julai ya mwaka 2014, ndege yenye usajili wa 8L72 mkwaju 500 iliweza kupata ajali ikiwa kwenye safari ya kutoka Dar es Salaam kwenda Mwanza, na kikubwa ni kwamba iliweza kufail injini namba 2. Ajali nyingine ilikuwa ni ya Disemba 9 mwaka 2018 huku ndege yenye usajili wa PW 722 ikiwa na abiria 68 ikiwa inatokea Nairobi kwenda Mwanza ilidondoka, lakini pia kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba hakuna ambaye alijeruhiwa. Ajali nyingine kubwa na ambayo imeleta maafa makubwa ni ya tarehe 6 Novemba ya mwaka 2022 ambayo imetokea kule mkoani Kagera katika mji wa Bukoba. Tuzidi kuombea watu ambao wameweza kuguswa kwa namna moja ama nyingine na msiba huu ambao umeweza kuhusisha ndege ya Precision Air. Usisahau kuniwekea maoni yako kwenye comment section. Kumbuka pia kulike, share na kusubscribe. Itakuwa wakati ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni utaona maandishi ni video bana mekundu, utabonyeza. Ukishabonyeza itabadilika rangi kutoka kwa red mpaka itakuwa hayana rangi, na itakuwa mpaka matasha jiunga na sisi na yale mataarifa yetu makala ambayo unastahili kuyapata kwa kuyapata kutokea hapa hapa Elly Media. Got no more to say na sign out. Boom shakalaka.